Haleluya. Umelala hapo unasikia mjiko hapa katikati. Unaamuka unashonesha inakatika tena. Na kama kuna kitu kibaya ni kondoo haishonangi. Mahali umeshona inakatika tena. Sema si kwangu. Mimi nimebarikiwa. Unaweza kuona nyumba na sijakuja kwako. Naweza kuona vikombe zote za kauli zimetoka zile kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zote zimekatika katika zote zote. Unaweza angalia nyumba hivi unasema kwamba wewe nyumba nakutangazia kwa jina la Yesu. Hizi vitu ziko hapa, ondokeni nyinyi mapepo. Vitu nzuri zikuje kuja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vitu zingine unasema hapana sitaki. Unaweza vaa kashati mpaka unajulikana nako. Ule mzee wa kashati kaja, yule mzee wa shati ya yellow. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipita hivi tu hata kwa buchari wanakujua. Unafikanga pale wanajua ni wanyama kota. Anaanza kukata na hujamsalimia. Sema si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hoteli wanakujua wewe ni mtu wa kuchomewa kama kawaida. Hoteli nyingine tulikuwa tunaenda huko kwa nini? Kwa huko nilikuwa nakaa huko Huruma. Sasa nikaa huko palikuwa tu kulikuwa kubaya, hoteli chafu. Sasa panauzwa ng'ombe na panauzwa mbuzi. Vichwa za mbuzi na ng'ombe iko pale. Sasa yaani wao hata watu wa hoteli wenyewe wanajua wale watu wanakujanga pale wanakulanga mbuzi na ng'ombe. Sasa mtu anafika pale na kisahani na si nyama, ni mifupa ya ng'ombe hivi. Sasa mtu anasimama hivi na sahani anauliza ng'ombe ni nani? Ng'ombe inua mkono anapatiwa sahani. Haleluya. Mimi nasema kwamba mbuzi ni nani? Mbuzi, mbuzi, mbuzi niko hapa. Hapa, peleka mbuzi pale. Unasikia? Ng'ombe ni nani? Yaani hata hakuna. Na unapenda hoteli zingine unaendaga hapo, unapata ndugu amekuja na ameandikwa jina yake hapa Boniface. Haleluya. Kwanza anakusalimia habari yako, unamwambia mzuri Boniface, amjuani umesoma hapa. Haleluya. Anachukua ka kitabu ka nini? Ka menu anakupatia. Na unamwambia akisimama hapa unamwambia give me time, unamwambia give me time. Okay, anasonga kidogo. Unaingia pale, unaangalia, unakuta kwamba unataka chai peke yake ni 300. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia nipatie chai na kasausage. Unauza mwenye unakula nini? Wewe kula chenye unataka, wacha njaa. Nipatie hiyo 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 tu. Hey. Mimi nikienda kuna hoteli. Sasa umenipatia nyama na uniwekea kaungali. Hata wewe hujui unakulanga nini, nipatie hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Mimi ukichukua, si umenipeleka hoteli na mimi nachukua menu kama wewe, naangalia kuku 400. Nipe hiyo, tunakula, analipa, tunaenda. Lakini kwa sababu wewe huwezi afford kulipia mtu, ndio wakati umeenda kulipiwa unaona kana kwamba unaufinyilia. Hakuna mtu anakupeleka hoteli nzuri kama hana pesa.
Amen.
Haleluya. Ukisikia mtu amekwambia hivi, itisha chenye unataka, itisha. Na sio siniletee. Ako nazo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Umasikini ni mbaya. Kwanza nataka leo tushike hiyo pepo kwa jina la Yesu. Haleluya. Inakujanga kanisani, ina comment watu wakati wa harambee, kanisa na katika nusu. Hawako kanisani. Mimi niko kuja. Tukisema hapa kuna kitu natoa una pesa, kuja mahali hapa na ujasiri. Wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuja hapa kanisani ukiwa jasiri. Biblia inasema kwamba aliye mgonjwa aseme ya kwamba yeye amepona. Kwa hivyo masikini ajiite tajiri. Haleluya. Yes. Yes. Hakuna masikini hapa. Kwanza hiyo roho ikatae. Na roho ya masikini, pepo ya masikini inakemeangwa na matendo. Haleluya. Unatoka hapa saa zingine enda supermarket Naivas. Na zile vitu pale uko sure 100%. Musili maono unajidika he. Unaingia hapa he, unajua una pesa usikanyage vitu za wenyewe sawa. Hiyo ni mkutano amejiita.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa tunachukua na mama, tunaenda ile supermarket ile ya zamani ilikuwa inaitwa Taxi. Inaitwa Tuskys. Tunaingia hapo. Tunaenda kwa zile kitanda, ile kitanda ya pesa pesa. Hii ni pesa ngapi? Na hatuna kakitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwa zile vitu za ile gas cooker ile kubwa. Tunauliza, hawajuangi una pesa? Mtu wa kuuza hajuangi, kwani ameangalia mfuko yako? Uende ulize. Wenye unajua wakati umeanza kuona hizo vitu, kuna roho imeanza kukuingia. Kwa hivyo utakuwa na maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona mtu anakaa hapa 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 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Duka ni hapa kwa Mashiko. Haleluya. Soko ni pale, na unaweza kumwona ameenda amepita pale manyanya mbili, kitunguu moja. Ile roho iko na sura ya ng'ombe na si ng'ombe. Haleluya. Anapita pale kale kama mafuta kandogo ya taa kanusu. Anapita pale kale kaunga kandogo inatoshana hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mayai mbili, ati mayai itoke wapi? Nilikuwa na zile mafuta ya salad kwa kapepa ya nini? Ya hii ya sukari yenye tulinyima na tukaanza kuitumia kama tumejificha, utashikwa. Haya, na nini nyingine sio niambie. Halafu nenda pale kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika pale kwa nyumba sasa unapika na zote zinaisha at once. Unaanza biashara nyingine ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile unapika nayo ni stove, sijakuja kwako. Haleluya. Lazima hata hiyo sio mapolisi wanatumia ile nyingine ya nini? Wakuja wakuitishe ya kwako. Sema si kwangu. Mimi nimebarikiwa. Unakachukuanga unapika vizuri. Ukimaliza una asali ya punda ni mateke, kuja twende, unakashika hivi utaka kukaribia. Unaweka pale nje, unakujia maji, sijui mikono hapa na maji. Wakati unazima hiyo maji tokange kwa hii mikono. Unakuja vizuri. Unaachilia. Unaruka nyuma, unasikia watu upload, kila mtu ako hivi. Haleluya. Wacha nikuhubirie hii injili ili ukasirike vizuri. Uanze kuambia kutoka leo, wewe demoni umasikini, nimekukataa kwa jina la Yesu, usinikaribie, sikutaki. Haleluya. Si Yesu akasema kwamba endeni mkatoe pepo, toa ya kwako. Haleluya. Zingine zinakushika, hauolewi, unakaa peke yako. Sema si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unaanza kutamani watu wengine wakati mtu anatembea na mke wameshikana mkono kwa mchanga. Mtaachana tu. Haleluya. Ndio maana wako, yaani utafute wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie, ile siku utaona mtu anaendelea vizuri, utamani maisha yake itaingia juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna familia nilitamani sana ya apostle wetu anaitwa Apostle Kidia. Nilikuwa naona venye wanafanya huduma na mke wake, wanakaa vizuri, wanatembea pamoja. Hiyo ilikuwa 2011, sikuwa nimeoa. Wamekuja kwa huduma, wamefanya kazi ya Mungu pamoja. Sasa nikatamani, nikasema oh my God, nataka siku moja nihudumu nikiwa na mke wangu kama hii familia. Haleluya. Sasa hiyo kitu ikaniingia, ikazalika kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukama huna kitu na uone mwenzako ana, mpende. Haleluya. Penda yeye, mwambie hakuko na kiatu smart. Naweza tamani siku moja nivae kama hii ya nani? Hii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo roho ya umasikini inafukuzangwa kwa watu. Si kuanza kurokaroka watu hapa. Umeona mtu amevaa katosa mzuri, unaanza kusema kwamba kino hiyo hii itaibiwa hii. Wacha nikwambie, utakaa hapo, hautasonga mbele. Sema nimekataa. Kwa jina la Yesu. Wacha kusema kwani watu wengine ndiye wako na nini? Kwani hao ndio walipatia Mungu nini? Hakuna kitu walipatia Mungu, waliomba na wakaamini Mungu. Wakamwambia Bwana, nimekuja kwako. Kipepo ingine mbaya ni ya hasira, sema ishindwe. Wewe hiyo roho ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema kwamba hasira inakaanga kwa kifua cha mpumbavu. Kwa hivyo kama unakuanga na hasira, wewe ni mpumbavu. Sema nimekataa. Oh, kumbe wako. Haleluya. Hii pepo ya hasira inakufanyanga usikae na Mungu karibu. Inakufukuzanga. Ushaiona mtu Hapa kanisani mtu amekuja hapa ameinua mikono juu na kawimbo kameimba tu peke yake, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudu. Unaanza kuona mtu ameanza kupanda rohoni, ameanza kupanda, ameanza kusikia uwepo wa Mungu umemwingia ndani ya roho. Lakini mtu aliye na roho ya hasira, watu wanaabudingi na ako hivi. Anaanza kuhesabu watu, pasa leo alikuwa na watu wangapi? Si mimi kuna watu, watu ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ndiye anawaletaga hapo wapo wahubiri. Tuko pamoja na mtu. Wanakuta kwamba ukiwa na roho ya hasira na chuki, hizo ni demons zinakaanga ndani ya watu. Kwanza leo kemea roho ya hasira kabisa, uiambie sikutaki. Unakuta uko pale kwa nyumba na mzee, na mzee amekosea kitu kadogo, umekasirika mpaka umefura hivyo. Wacha nikwambie, mtu wa hasira anangojeaga answers hapa. Wacha kujiwekea vidonda za bure. Haleluya. Sema sinitoke. Na kweli Bwana Yesu na asifiwe sana. Zinakuanga mapepo. Wacha nikwambie, mtu wa hasira, maandiko inasema kwamba tukue na hasira kiasi. Kwa hivyo watu ikasirika, bali inasema kwamba wanajua nikarana juu isifanye nini? Isitue. Kwa nini juu itue mkiwa na hasira? Kama mko na bwana bibi, ongeleshaneni mkiona mlale. Wacha ukawa mtu kama anaangalia hivi. Yaani uko mimi anaangalia mpaka umeanza sidi moja mpaka ukachoka. Uko hivi. Hiyo pepo ni mbaya, inakaushaka mtu anakaa hivi kwa kitanda hivi side moja. Na mwingine ako side nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mzee anaweza akazaa afanye hivi nasikia. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sio kwangu. Roho ya hasira ishindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo ingine ni ya wivu. Mnacheka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Demon ingine ni ya wivu. Hey. Haleluya. Mtu ako na wivu directly ni mchawi. Haleluya. Maana anakuanga against success ya watu. Ukiona mtu amesucceed in life, unaanza kusikia wivu. Wacha nikusaidie leo. Ile siku, na nimerudia, ile siku utaona ndugu yako ameinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku nilijenga hapa, kuna pasta alikuwa anakuja hapa, mimi nipe kitabu. Kuna pasta alikuwa anakuja hapa. Haleluya. Kuna pasta alikuwa anakuja hapa, hajui kwenye Pastor Musili ametoka. Haleluya. Pastor Musili amekuja Muguga na akaamini Mungu. Sasa pasta tukawa akakuja hapa akajifanya rafiki yangu. Sasa mimi nikamwambia, unajua sasa niangalia, anaona ka kijana tu. Haleluya. Sasa anaona ka kijana, lakini hakujua kaka kijana kamebeba mzee. Haleluya. Anaitwa Mungu. Unajua Mungu si kijana, ni mzee wa miaka mingi. Na ukiokoka roho akiingia ndani yako ni Mungu ameingia ndani yako. Na hajui udogo. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mungu anatumianga ile roho iliyo tayari. Hiyo weka mahali, jiwekee hiyo. Sasa pasta amekuja hapa. Tulikuwa tunachimba, kuna baadhi yetu tunajua hiyo story. Sasa alikuwa anachimba, anatuchimbia hicho. Mimi nimeenda hivi nikakamwambia ningoje hapa nikuje, kumbe nimeenda hizi chuma. Wivu ni mbaya. Nimeenda hizi chuma zimekuja, zilikuja siku moja. Zikamwagwa hapa. Niliona pasta amerusha mchanga hivi. Ushiona mtu amekuangalia hivyo na mlikuwa na yeye. Mpaka ametoka katika hali ya kawaida, anakutumia macho hivi. Anasema si kawaida. Haleluya. Haki, usiona mtu anakuambia fulani umeendelea, kumbe ndani yake anakuona. Haleluya. Usifurahishwe na haki uko smart, usifurahishwe na hiyo. Ni hapa kwa mdomo. Ndani ya roho anasema kwamba uishiwe. Haleluya. Yes, usifurahie na mtu kwambia you look nice, sijui nini.
Wacha nikwambie, kuna kitu nilijifunza na mke wangu. Wakati tumeenda kule ushago, watu wanakuja wanaangalia mtoto wetu sijui nini. Tunajuanga kwa roho, wakiendelea kusema wao iko haya, mnaendeleaje? Hiyo kuendeleaje anapima yenye aliroga kama inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwambia tuko sawa, lakini kwa roho zetu nasema kwamba mishale yote ya shetani tunaikunja kwa jina la Yesu. Haleluya. Usipatie kila mtu moyo wako. Haleluya. Kuna vijana wako hapa na sisemi. Kuna jamaa alikuja hapo akawapea moyo. Walikipata. Wacha hiyo niache. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kingine, mimi sina ID ya kila mtu hapa na sina ID ya mtu yeyote hapa. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye anakuja hapa kanisani, Pastor Musili amjui penye ametoka. Haleluya. Ukianza kufanya urafiki na yeye, fanya at your own. Pastor Musili hayuko, wacha nijiondoe leo. Tuko pamoja? Mimi Bwana ameniambia enda Muguga, nitakuletea watu wahubirie, wabadilike. Wakikosa kubadilika, hiyo ni ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukikosa kwenda kupigana mapepo haya, nimekuambia sauri yako. Mimi hapa sijui mtu by the way. Yaani nakujua wewe ni mtoto wangu wa kiroho na mimi nakuhubiria. Ukitoka ile mlango na siendai kwa nyumba za watu. Mimi pastor mnakutania hapa. Sijui unaishi wapi mimi. Sijui kuja kwako mimi. Sijui. Haleluya. Sijui marafiki zangu, sijui kwenu. Tunakutania hapa kwa madhabahu. Ndio nawaambianga tukuje turembeshe Mungu hii madhabahu, tuitengeneze, tukutanieni mahali pazuri. Hii ni nyumba ya Mungu, mahali roho zinakutania, zinarekebishwa. Ni kama ile ya prison. Haki na kurekebisha na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna mtu maybe hakuwa anajua ya kwamba kama mapepo ziko na zinakaa ndani ya watu. Haleluya. Kuna imekwambia wacha tuache wivu kidogo, tuweze kuangalia zile mapepo zinaangalia zinashikanga watu, mtu asiombe. Kuna mtu aombangi kabisa. Yeye hata akija mahali hapa anakaanga hivi. Watu wanaomba ako hivi. Wacha nikwambie, ukitaka kushinda shetani kuwa mwombezi. Ukitaka kushinda demons kuwa mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Bwana akatusaidia. Tunakuanga hapa na siku ngapi? Tatu. Tuesday, Wednesday na Thursday saa 12 ya jioni. Tuko mahali hapa tukiomba, tukimtumainia Bwana. Na kesha every Friday tunakuanga na mikesha hapa ili tuombe tusiingiwe na mashetani. Nisomee kitabu cha Matthew 12 verse number 43. Nimeanza kukaribia kumalizia. Najua hiyo knowledge umepata itakusaidia. Haleluya. Inasema nini? 12:43. Nataka na kizungu mami ukaribie, nataka kuisikia in English.
Pepo mchafu
Pepo mchafu.
amtokapo mtu
Amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji.
akitafuta mahali pa
Akitafuta nini?
kukaa, asipate.
Mahali pa kukaa asipate.
Alafu husema, nitarudi nyumbani
Alafu usema nitarudi. Ngoja kidogo. Ati pepo inasema inarudi wapi? Kwa hivyo wacha nikwambie, kuna watu wengine si hawa. Unakuta kwamba demons ni makao zao. Sema nimekataa. Na unakuta kwamba umeokoka na demon ni makao. Hapo imetelezea vizuri. Pepo mchafu anapofukuzwa ndani ya nani? Ndani ya mtu. Anapitana katika nchi kavu mahali hapana maji. Anasumbuka, anasumbuka, anasema kwamba I am going back to my house. Hallelujah. Wakati amerudi pale, anapata nyumba itafanya nini? Soma hapo. Itafanya nini?
Alafu kusema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Hata akija aiona tu
Hata akija anaiona tu.
imefagiliwa na imepambwa.
Huyo mtu haombi. Na kila mtu anakuta. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nisikie.
Hiki na ushikilie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pepo ingine inaingiaga watu, unakuta kwamba umeingizwa pepo ya kupendeza ulimwengu. Haleluya. Unakuta kwamba yani unaweza ukajipaka makeup, sikatai, si mwanamke ni wa makeup tu, lakini intention yako ni ya kufanya mambo ya kidunia. Tulikuwa tumeenda mahali pengine nikapata wanadada wengine. Sasa mchungaji amesema kwamba tufunge siku 3. Wakati tulitoka pale nje, mimi nifunge sasa kwa jaribu kuharibu shape yangu. Shape. Haleluya. Jamaa mwingine alikuwa na kitambi, hey, mimi kitambi yangu ipungue sasa kwa sababu ya kufanya kufunga. Sasa huyo mtu unakuta kwamba amepamba nini? Mwili. Asante sana. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepamba mwili. Wakati amepamba mwili unakuta kwamba hajapatia roho nafasi, haleluya, ya kutua ndani yake. Sasa Biblia inasema kwamba wakati imepanda imepamba vizuri, kisha inafanya nini?
Mara aiona tu imefagiwa na imepambwa.
Ehe. Imefagiwa, imepambwa.
Mara huenda akachukua
Sasa Biblia inasema kwamba ile demon, haleluya, inaenda inachukua pepo zingine wangapi? 7. Ehe.
walio waovu kuliko
Sikia hii, walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe, au huingia na kukaa,
Sasa wanaingia na kukaa, na mtu huyo hali yake ya mwisho inakuwa mbaya.
na mtu huyo hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Fika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikize. Ulikuwa na kapepo ka usherati ama ulikuwa na pepo 7 za usherati, si sawa? Kuna kamoja kasema amepita huko Matu, kengine wakapita hapa, kengine kule Salama. Sasa yale mapepo wakati imekuja, unajua ni pepo ngapi? 7. Sasa ikianza kwenda inakuja na wengine, pepo inakuja na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinakuwa ndivyo ni ngapi? 10 na ngapi? 14, 14 demons. Sasa maandiko inasema kwamba hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko nini? Yule ya kwanza. Okay, kama alikuwa na uongo na demoni moja, anaongea uongo. Unajua kuna watu wengine mtu ako na uongo tamu wewe. Haya. Anakunyorosha hapa na kauongo, anakukopa na hata hii kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu hapa alikopesha mtu na hakulipa, hebu upewe pesa yako, nimekomandi kwa jina la Yesu. Haleluya. Pesa yako na ifanye nini? Na irudi kwa jina la Yesu. Wengine walikuwa na mapepo wakakukopa ufilisike, nimekataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa wakati mtu amekuja mahali hapa na mapepo zingine 14 zimeingia ndani yake, unakuta kwamba anaharibika. Anakuwa kama ulikuwa na hasira ya pepo moja na zimeingia 14, sio utakuwa shetani mwenyewe. Sema Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unavuta sigara 7, ulikuwa na demon 7. Sasa unakuta kwamba zingine zimekuja. Siko na sitaka sikule chakula. Haleluya. Demon 14 kwa siku, kwa in every step, kila kusikia kiu ya sigara unavuta sigara 14. Hai, kwa siku ni ngapi? Na sigara moja ni 15 bob. Haleluya. Na pepo inakudanganya, unatumia pesa yako na ikupei. Kuna kitu mbaya kama demon. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kile kinakusumbuaga leo, haleluya, utakiambia shetani bye bye bye. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekusomesha, umeelewa kazi ya demon ni nini. Nataka ukisimama unajua kile kinakusumbua. Kila mtu kuna hicho, ni umasikini, ni hasira. Nataka tukiingia, nitakwambia sasa, anza kukemea mashetani ndani yako, utasikia. Nataka tuabudu Mungu, halafu tukiabudu Mungu sasa uanze kukemea, utatoka hapo ukiwa free.
Yes.
Tusimame na miguu yetu. Niwekee hiyo. Bashara baba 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 baba. Lima zika shalaba. Ongezea kidogo tu. Bashara bala bala baba. Shalaba baba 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 baba. Shalaba katilili. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Ambia Bwana, nimesikia neno lako. Ninaomba Bwana ukanisaidie tu. Ambia Bwana akuonekanie. Ambia Bwana akusaidie.
Ambia Bwana kuhifadhi. Unaweza Bwana mabwana. Mashara baba baba baba. Saidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu. Ambia Bwana nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, ninaumia, nisaidie. Haleluya, Bwana Yesu, nisaidie. Bwana Yesu, sina mwingine, nisaidie. Bwana wa Mungu, Bwana Yesu, nisaidie. Bwana Yesu, wewe ni mwema, nisaidie. Haleluya, Bwana Yesu, ninakuomba nisaidie. Bwana Yesu, wewe ni mwema, nisaidie. Haleluya, Bwana Yesu, nisaidie. Bwana Yesu, ninasumbuka, nisaidie. Bwana wa Mungu, Bwana Yesu, nisaidie. Oh Bwana Yesu, sina mwingine, nisaidie. Bwana wa Mungu, Bwana Yesu, usiangalie mtu, saidie. Ninakuomba Bwana Yesu, nimesumbuka, nisaidie. Na mapepo, Bwana Yesu, nisaidie. Oh Bwana Yesu, sina mwingine, nisaidie. Bwana wa Mungu, Bwana Yesu, nisaidie. Bwana Yesu, take over, take over, take over, my Father. Say it again, take over. Bwana wa Mungu, take over. Unateseka.
Mungu Jehova.